E-Newz.
Girl you shine like a star. Nikiwa nawe najihisi kana paa. Ulivyo sexy mama baby drama, siwezi sema jinsi gani moyo na furaha.
Nyota kutoka tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Chin Bees, msanii ambaye amerejea katika chati kwa kishindo na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina Pakaza, akiwa amemshirikisha mkali wa michano G Warawara kutoka kundi la Weusi, amesema kuwa na imani kubwa kuwa rekodi hiyo itafika mbali kutokana na mapokezi makubwa iliyopata kutoka kwa mashabiki wake. Chin Bees katika mahojiano yake na E-Newz amewataka pia mashabiki wake kufahamu kuwa video ya rekodi hiyo ndiyo mpango utakaofuata na itakamilika ndani ya wiki hizi mbili, akiwa amempanga director Hans Kana tayari kwa ajili ya kazi hiyo.
Yeah, of course, namshukuru Mungu nini kazi wananchi wameipokea vizuri na inaenda vizuri pia, so nahitaji pia support yao kubwa kwa sababu wao ndo wananifanya mimi niwe hapa na nafanya pia kwa ajili yao, so much respect sana kwa wote ambao wanasupport muziki mzuri na ngoma itafika mbali kwa wao. Chupa lake soon ndani ya hizi wiki mbili nini sasa itakuwa tayari. Hanscana mtu mbaya, yeah.
Ikiwa pia hiki ni kipindi ambacho waamini wa dini ya Kikristo wapo katika tafakari ya kifo cha mkombozi wao Yesu Kristo kuelekea siku kubwa ya kufufuka kwake ya Pasaka kesho. Kwa niaba ya wasanii wengine, Chin Bees akatumia nafasi hii pia kutoa ujumbe wa Pasaka kwa Wakristo.
Ni watu tu kumrudia Mungu na kujua kwamba dunia sasa hivi iko mwishoni kwa sababu kuna mambo yanatokea nini na vitu kaa hizo. Kwa hiyo you don't know yani siku yako ni lini, unajua. Kwa hiyo ni kumrudia Mungu na kumwomba Mungu kwa moment kama hii hapa, tumshukuru Mungu kwamba umeshafika na unasherehekea jambo kubwa ambalo yeye Mungu mwenyewe ameliandaa. So much respect kwa wote, sikukuu njema. Yeah.
Macho kwenye mapene, macho, macho kwenye mapene.
Sinde yule yupo kwenye vita, sinde yule kamwaga pombe ama sinde yule anajiita mbeba lawama. Sinde yule fix mtu wa dis wana mwis ana ex swaza anajiita ndizi nyama.
Tundaman, msanii wa muziki kutoka Tip Top Connection, ambaye hivi karibuni ameweka wazi mpango wake wa kuupa uhai zaidi muziki anaofanya kwa kuanzisha bendi, ametolea ufafanuzi swala hilo kupitia mahojiano yake na E-Newz na kusema kuwa hatua hiyo ni baada ya kugundua kuwa muziki wa bendi katika kipindi hiki ndio muziki wa ukweli zaidi. Star huyo ambaye amekuwa na mpango huo tokea mwanzoni mwa mwaka amesema kuwa akishakamilisha mipango yote kuhusiana na hili, amejipanga kwa ajili ya uzinduzi mkubwa ambao utahusisha kikamilifu timu ya EastAfricaTV na East Africa Radio kutokana na imani yake kubwa kwetu katika usimamizi wa shughuli kama hizo.
Ya, nimegundua kwamba bendi ni mziki wa kweli kabisa. Kwa hiyo napenda sana kama leo ningeperform, lakini kwa sababu nimekataa kuperform na CD, kwa hiyo imeshindikana kuperform na bendi kwa sababu muda ulikuwa mchache. Kwa hiyo napenda uzinduzi wangu wa bendi, nitawaalika watu wote hasa EastAfricaTV na East Africa Radio, na matangazo yatakuwa hapo, na nataka nifanye kitu kikubwa kwa sababu wao ndio wanaweza kufanya mimi bendi yangu ikawa kubwa zaidi na ikajulikana kimataifa kwa sababu ya EastAfricaTV.
Yeah, of course this is the big team, the dream team, together tunawakilisha.
Kwako nimefika mwingine, mi sitaki mama, malengo yangu kuwa nawe, mi nasema niko tayari kujifunza ma staki feli na haijalishi mi wa kwanza situfike mbali.
Yeah, wakati siku zikiendelea kusogea mbele kuelekea tukio kubwa la uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kampeni ya Zamu Yako 2015 imeendelea kushika kasi ikipata sapoti kubwa kutoka kwa wasanii, rapper Izzo Business akiwa miongoni mwao, kwa kusema kuwa katika kipindi hiki cha Pasaka ambapo atakuwa mkoani Mbeya, atatumia wakati wake kuzungumza na vijana na kuwahamasisha kushiriki katika uchaguzi. Izzo Business amesema kuwa akiwa hafungamani na upande wowote ule kwa maana ya vyama vya kisiasa, na sasa akiwa anaelewa kuwa vijana wa Mbeya wana mwamko mkubwa katika masuala ya kisiasa, atawasisitizia swala zima la umuhimu wa kura yao sambamba na kudumisha amani katika kipindi kizima cha uchaguzi.
Nitatumia chance hiyo kujaribu kuongea na watu pasipo kufungamana na upande wowote, lakini kuambia kabisa kwamba umuhimu wa mtu kwenda kushiriki kwenye swala kama kupiga kura na nini, kwa haya yote ambayo unahisi wewe sio maendeleo katika nchi yako, huwezi jua, sababu kura yako inaweza ikasababisha ikaleta mapinduzi ya kimaendeleo na nini kwenye taifa. Lakini kushiriki katika upigaji kura kwa amani kabisa, unajua, wala pasipo kuonekana kama nashawishi mtu ashiriki hili zoezi kama nimefungamana upande fulani.
Tutulize moyo, tusiogope vimbwanga vyao.
Kiukweli we unanipenda ila nakutenda mi mwenzako. Mapenzi yanaumiza, ni bora nikupe ukweli wako.
Mi sina mapenzi ya dhati, ni bora we uende zako, utapata anayekupenda, chana na mimi takula kwako. E bwana, kapiteni wa Bongo Flava Tanzania, usikose kuangalia E-Newz na EastAfricaTV Daily, hala 5 hala 5 gwala ha.
Time yako kushine na moja kwa moja Jumamosi poa ya leo. Naanza na picha ya kwanza ya Hala 5 na shine kabisa ni kutoka kwa mshikaji nakwambia ni Athman Yusuf Kitwara wa Musoma Nyamatare. E-Newz ndio habari ya town na EATV ndio channel ya kijanja. Nisipotizama nahisi kuugua. Nipo na team E-Newz, Latif Ibrahim, Ima Sadala, Jamali Selemba na Wilson Chigolo. Anamaliza kusema Hala 5. Mapema mapema kabisa jamaa ameamua kuwahi katika picha la pili hapa, nakwambia nawatakia sikukuu njema ya Pasaka. Ni Musa Sikawa kutoka pande za Patandi. Asante. Tuko uadilifu pande za Moyo ni Wilson Chingolo, Hala 5 kwa Mboto Semwenda, Charles Mkuu, Mkali Boy, Athman Yusuf na Lilian Crispin. Anakuambia chezea E-Newz wewe utalala miguu juu, itakuwa pozi la ajabu sana. Hivyo ndo navyomaliza E-Newz na more face more flavor, bila maneno mengi. I'm out of here.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
Alafu na nini unakuwa uko kimya.
E-Newz.